E bana, raundi ya 30 imeisha leo kwa baadhi ya timu ambazo zilikuwa zimeshafikisha michezo yao mwishoni kabisa, ukiachana na Yanga na Simba ambao wao raundi ya 30 itaisha siku ya Jumatano tarehe 25 mwezi huu wa sita, pale ambapo wao kwa wao wataenda kukutana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. So leo mechi zote zimechezwa kwa muda mmoja. Timu zote 16 kwenye viwanja 8 zimepigwa leo, ambapo mechi zilizokuwa zinaangaziwa zaidi ni Yanga na Simba, lakini na Azam kidogo, japo hakuna effect yoyote kwa Azam ingetokea kwa chochote ambacho huenda labda kingetokea. Lakini kwa mechi zilizokuwa zinaangaliwa ni Dar es Salaam Young Africans na Simba Sport Club. Upande wa Yanga wao kama kawaida wametundika mnara tena wa 5G kama kawaida yao. Mechi ya mwisho walishinda 5 dhidi ya Tanzania Prisons zikiwa ni salamu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Leo tena hii wametundika tena mnara mwingine kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar kwa kuitundika Dodoma Jiji goli 5 tena kwa bila, huku mtani wake Simba ambaye wanaenda kukutana siku ya Jumatano yeye akishinda goli 1 tu kwenye mechi ambayo alikuwa anakutana na Kagera Sugar ambao wameshashuka daraja. Sasa ni saini gani zinaonyeshwa hapa kwa hizi timu mbili ambapo zote zinaenda kukutana tarehe 25, kwa maana ya Jumatano, kesho ni Jumatatu, Jumatano wanaenda kukutana hawa watu. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans magoli yamefungwa na Clatous Chota Chama ambaye amefunga goli la kwanza, lakini goli la pili likafungwa na Duke Abuya. La tatu likafungwa na Baka, wakati la nne likafungwa na Max na la tano Onyango alijifunga. So yakakamilishwa magoli 5-0. Wakati upande wa klabu ya Simba wao goli lao limefungwa na Steven Desse Mukwala, huyu ndo amefunga goli lao. Sasa Simba walianza na kikosi B kwa asilimia kubwa, ni wachezaji wachache tu ambao wanaanza kikosi cha kwanza walianza, lakini wengi walioanza walikuwa ni wachezaji wa akiba. Kwa wachezaji wa kikosi cha kwanza unaweza ukampata pale Pimpin Kamara golini alianza, lakini pia kuna Jean Charles Ahoua naye pia alianza, Steven Mukwala pia alianza na Ngoma pia naye alianza, wakati asilimia kubwa wengine wote walikuwa ni new freshers. So baada ya kuona dakika kadi zinavyozidi kwenda maji yanazidi kuwa mazito, Fadlu akaona aanze kuingiza wale majemedali wenyewe, wakaanza kuingia kuchukua nafasi za wale vijana ambao walienda kucheza kwa huo muda, lakini bado shughuli ilikuwa ngumu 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 sana. Baadaye mechi kuisha dakika 90 wao wakiwa na goli hilo hilo moja. Wakati upande wa pili mwenzake mtani wake klabu ya Yanga wao walianza kwa kumix wachezaji wa kikosi cha kwanza na wale wa kikosi cha pili, wakamix, lakini baada ya kupata matokeo, baada ya kufikisha magoli 3 wakaanza kutoa wale wachezaji wao muhimu na kuingiza wale wachezaji ambao ni kikosi B, wengi wanasema hivyo, ambao sio first 11, na wakafanya vizuri na yakapatikana tena magoli mawili ili kufikisha magoli 5. So hizi ni saini gani kuelekea kwenye mechi yao ya siku ya Jumatano? Manake mechi ya kwanza Simba nao walishinda 5 mbele ya Ken Gold, lakini mechi ya pili wameshinda goli 1 tu. Tena hawa wote ambao Simba wamekutana nao kwenye hizi mechi wameshashuka daraja, kwa maana ya Ken Gold lakini pia na Kagera Sugar wote wameshuka daraja. Lakini Yanga wamekutana mechi ya kwanza walikutana na Tanzania Prisons ambayo yupo kwenye mstari wa playoff, alimsimika magoli 5, wakati sasa hivi amekutana na Dodoma Jiji ambaye yupo comfortable tu kwenye ligi, amesimikwa magoli 5 pia. So ukiangalia hii mechi, japo wanasema dabi hazina mwenyewe, lakini na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Yanga wana kikosi kikubwa, strongest team, na wanacheza kitimu, sio mchezaji mmoja mmoja. So hiki ndo ambacho kinaleta wasiwasi kuelekea kwenye hii mechi, lakini tusubiri kwa sababu hizi dabi zinakuwaga na mambo yake. So hatuwezi sema kwamba huenda labda Simba ataenda kufungwa au tukamajimaliza au tukasema maneno mengi. So sisi tusubiri tutuone ni nini ambacho kitatokea hiyo tarehe 25 kwa maana ya siku ya Jumatano kwenye mechi ambayo watakutana wao kwa wao, kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans akiwa mwenyeji wa Simba Sport Club. Ni hayo tu, ligi imekamilika kwa baadhi ya timu.
Msimu umeshaisha huku tukisubiria duru hili na bingwa kukabidhiwa kombe lake tarehe 25 siku ya Jumatano kwenye mechi ya watani wa jadi kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Tunaarifiwa kwamba baada ya kucheza mechi 28 ambazo ni dakika 2520, safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans imefunga mabao 76 na kukusanya pointi 76 pia, ikiwa namba 1 kwenye msimamo na timu iliyofunga mabao mengi. Kwenye mchezo wake wa raundi ya 29 dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga ilikomba pointi 3. Ulikuwa ni mchezo namba raundi ya 28, ilikomba pointi 3 zote mazima kwa ushindi wa jumla ya mabao 5 iliposepa na pointi 3 ugenini uwanja wa Sokoine Mbeya. Ilikuwa Juni 18, 2025. Yanga Sport Club kwenye mchezo huo bao la 5 lilifungwa na Pacome Zouzoua dakika ya 75, akiwa ni mchezaji aliyefunga mabao mawili kwenye mchezo huo na alichaguliwa kuwa mchezaji bora. Ni mabao 11 anafikisha ndani ya ligi, Pacome akiwa kiungo anayehusika kwenye jumla ya mabao 20 kati ya 76. Utaona ni jinsi gani ambavyo alivyokuwa na hatari yaliyofungwa na timu hiyo, kwa kuwa ametengeneza jumla ya pasi 9 za magoli kwenye mechi za ligi. Timu ambayo imefungwa mabao mengi kwenye ligi ni KenGold ambayo ni 57 baada ya kucheza mechi 29 ambazo ni dakika 200, ni dakika 2610. Safu ya ushambuliaji ya KenGold imefunga jumla ya mabao 22 ikikusanya pointi 16 msimu wa 24-25. Sasa Yanga wao ndo wanashikilia pale bomba kwamba ndo timu nambari 1 ikiwa na pointi 76 hizo, huku KenGold yeye akiwa ameshashuka daraja na pointi zake 16. Lakini tukiachana na swala hilo, lakini pia kulikuwa na hofu ikitanda kwa mashabiki, hususan mashabiki wa klabu ya Yanga juu ya striker wao ambaye alipata majeraha kwenye mechi na Prison. Hapa namzungumzia Prince Mpumelelo Dube. Sasa matibabu au tuseme daktari wa klabu ya Young Africans, lakini pia wameshatoa taarifa na wamewatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo kuhusu majeraha ya mshambuliaji Prince Dube ambayo aliyapata juzi tarehe 18 kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Wajerajera Tanzania Prisons. Mchezaji Prince Dube alipata majeraha ya nyama za paja wakati wa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambapo alikuwa anaruka kichwa kufunga goli kwenye mpira wa cross ulioletwa na beki nambari 2 wa klabu hiyo. Hapa anamzungumzia Israel Patrick Mwenda. Sasa alitua vibaya na kuweza kupata majeraha ya nyama. Sasa daktari wa timu alianza kwa kusema mchezaji Prince Dube amepata majeraha ya nyama za paja wakati wa mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Sasa anaendelea na matibabu ya awali, pia ataweza kuimarika kwa michezo ijayo, alisema Moses Ututu, daktari wa klabu ya Yanga, akieleza hali ya mshambuliaji huyo. Mshambuliaji huyo ambaye hakuanza vyema mwanzoni mwa msimu huu amekuwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africans akifunga mabao 13. So tutegemee kumuona kwenye mchezo ujao kati ya yeye na klabu ya Simba au kati ya wao na klabu ya Simba, lakini sidhani, siamini kama mchezo wa leo ambao Yanga wapo Zanzibar, japo na yeye ameenda Zanzibar, lakini sitegemei kwamba anaweza kaanza kwenye kikosi cha kwanza kutokana na kwamba huenda kocha atatamani aanzie benchi ili ajiweke sawa kwenye mechi ijayo ambayo ni Jumatano tu, kesho kutwa tu hapo, ambapo watafuana na mtani wake ambaye ni Simba Sport Club. So mimi siamini kama anaweza kaanza leo, na Yanga wana wachezaji wengi kwenye hiyo nafasi, option ni nyingi za kuweza kuzifanya kwenye hiyo nafasi, japo ukiangalia ndiyo striker ambaye anaaminika kwa sasa hivi ni yeye tu, Mayele, not Mayele, Madube, Prince Dube. Sasa ukimzungumzize Mzize naye sio mzuri sana akianzia katikati, Mzize ni mzuri sana akianzia pembeni. So hata ya kocha mwenyewe Miloud Hamdi anaona ni bora achezeshe tunaita false nine, na ndio maana hata juzi alivyoumia akamuingiza Chama. So Chama pale alikuwa na act kama false nine, na ndio maana uliona magoli aliyofunga na nafasi nyingi alizozikosa. Hiyo yote inatokana na kwamba nafasi aliyocheza alikuwa anasimama kama striker, ndio maana hata yale magoli kukosa magoli yote, alipata chance nyingi sana ambazo angeconvert zingekuwa magoli kama matatu hivi ya wazi, na goli alilofunga yeye ingekuwa magoli manne. So kocha ana option nyingi za kuzifanya kuiendea mechi ya leo ambayo anaenda kucheza na Dodoma Jiji. So tusubiri tuone ni kipi ambacho Miloud Hamdi ataenda kukifanya kwenye mechi ya siku ya leo. Lakini Prince Mpumelelo Dube tunaarifiwa kwamba hali yake inaendelea vizuri, na mimi nimeshuhudia pia, nimemuona akiwa anatembea vizuri tu, anaonekana hakupata jeraha kubwa kiivo. So wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, naamini mchezaji wenu pendwa Prince Mpumelelo Dube siku ya mtani mtakapocheza nyie na mtani, naamini atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kuanza kwenye kikosi hicho. So tusubirie tu ni kipi ambacho kitatokea ndani ya hizi siku mbili tatu ambazo tupo tunaendelea kuisikilizia hiyo dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa siku ya Jumatano. Na Yanga mpaka sasa hivi wao ndo wanashikilia ligi, wanaongoza ligi wakiwa na pointi zao 76, lakini pia wamefunga magoli 76 huku goal difference ikiwa ni goli 66, mtani wake akiwa na goal difference 57. So ukiangalia hapo, lakini pia mtani wake ana pointi 75, so amezidiana pointi moja tu, kitu ambacho kama mechi za leo wote watashinda, ambapo Simba yeye anaenda kucheza na Kagera kwenye uwanja wa KMC, lakini Yanga yeye anaenda kucheza na Dodoma Jiji kwenye uwanja wa New Amaan Complex huko Zanzibar. So kama watashinda, manake point itakuwa ndo hiyo hiyo moja, ambapo tarehe 25 Yanga atahitaji draw tu, draw au ushindi, wakati Simba yeye atakuwa anahitaji ushindi kwa namna yoyote ile kama atakuwa analitaka kombe la NBC msimu huu. So tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea kwenye mechi za leo, ndicho ambacho kitatupeleka kuzungumzia mchezo ujao wa wao watakapokutana. Je, ni kipi ambacho kitatokea? Tusubiri tuone mechi za leo ambazo zote zitachezwa kuanzia majira ya saa 10 za jioni.